Mmoja wetu tarehe 29 mwezi huu wa 10 2025, kwanza ajitokeze kupiga kura. Chagua viongozi ambao Mungu amewapa maono. Biblia inasema watu wakikosa maono, nchi inaweza kuharibika. Na tunao viongozi ambao Bwana amewaleta, wamezaliwa ndani ya Tanzania kwa ajili yetu, waweze kuziendeleza rasilimali za Tanzania, madini chini ya ardhi, mafuta katika bahari, wanyama katika mbuga, ardhi nzuri, wanyama katika mahali popote ambako iko wanyama. Bwana amewaleta hao watu. Ni wabunge watakuwa mawaziri, ni madiwani watakaa kuketi na kupanga na kuongea maendeleo yetu. Ndugu zangu, maendeleo hayana siasa. Maendeleo sio CCM, maendeleo sio Chadema, maendeleo sio Chauma. Maendeleo ni watu na uchumi ni watu. Sababu za kisiasa zisiondoe amani. Wako watu wanasema uchaguzi usifanyike, wako watu wanasema tusipige kura. Hii ndiyo njia ambayo Mungu ameiweka. Kura huamua. Nenda kapige kura, kura yako itaamua unachokitaka. Chagua kiongozi. Kujenga nchi ni jambo kubwa sana. Tanzania ina umri gani? Miaka 64. Yako mataifa yana miaka 250. Amerika hivi leo hatuwezi kujilinganisha na Amerika ikiwa wao wameanza kuwa na uongozi miaka 250 iliyopita. Ulaya miaka 500 iliyopita. Hatuwezi kulingana nao. Hakuna rais anayeweza akabadilisha maisha ya kila Mtanzania kwa miaka 5 ama kwa miaka 10. Uganda ina rais ana miaka mingapi? Lakini bado kuna shida Uganda. Hata ungepewa miaka 30 hautaweza. Bali Bwana hubadilisha viongozi kwa wakati wake ili watuletee maendeleo. Tunza amani ndugu yangu. Unaweza ukawa ni tajiri, una fedha katika benki, hautaipata hiyo fedha kwa sababu amani imetoweka. Unaweza ukawa na tajiri, una gari, lakini utapanda hilo gari lako, litafika kule Chunya Mbeya, litapigwa risasi ama litachomwa moto. Wewe na gari lako na mali yako utapotea. Ni bora uwe maskini na amani kuliko kuwa tajiri katika vita. Unaweza kuishi Gaza wewe, unaweza kuishi Ukraine wewe. Tumejua na tuna uthibitisho wa maisha ya ndugu zetu Afrika Mashariki, hapa hapa majirani. Rwanda mwaka 94 genocide, watu milioni 1 wakafa.